Mambo vipi?
Fresh vipi?
Uko poa?
Mimi niko poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Emmanuel Paulo.
Kwanza mlivyoniona mlifurahi.
Tumefurahi sana kuona leo.
Sawa, draw
Haijawahi kutokea kumuona David Pasco Friji Bovu, ndo mwanzo leo.
ulikuwa unamwona tu?
Nilikuwa namuona tu kwenye simu nini, anachambua uchambuzi wake.
Haya, toa kijiti tukae vizuri eh. Unasema
Uchambuzi wake anachambua vizuri, namkubali sana kwanza mwamba huyo.
unamkubali sana.
Namkubali sana.
Na mimi napenda sana kufurahi kusikia hivyo. Sasa draw imepangwa, Simba anapangwa na Al Masry na moja kwa moja anaanzia ugenini katika michuano ya Kombe la Shirikisho Afrika. Ni hatua ya namna gani kwa Simba kwanza kupangwa tu na Al Masry?
Mimi naona ni nafasi kubwa kwa Simba. Simba ana nafasi kubwa sana kuliko timu, kuliko Al Masry ambayo mnaisema hii. Sababu Simba kwanza anaanzia ugenini, anakuja kumalizia nyumbani. Alafu ukiangalia Simba ana rekodi kubwa sana kucheza soka la yani Waarabu anawaweza sana kuliko timu nyingine. Kwa hiyo naona mimi Simba kama vile saizi ameshatoboa moja kwa moja.
Kwani unasema anaweza Waarabu, amemfunga nani kwani?
Amemfunga Al Ahly, amemfunga Mabururu, huyo timu ya Mabururu.
Wale Al Nassr.
Wengi tu ambao
Alikuwa ni Al Ahli Tripoli.
wengi tu wamewafunga funga hapa katikati hapa, hakuna Mwarabu ambaye amesumbua kwa Simba hata huyu hata mmoja.
Constantine, Sfaxien. Na sajili ambazo wamezifanya na namna ambavyo wanacheza unawaona katika hatua gani? Kwa sababu wamekuwa wakishia hatua robo finali misimu yote.
Kwa usajili wa Simba mi moja kwa moja nimeukubali. Kwanza ingizo dirisha dogo, ingizo ambao wameingiza Mpanzu amekuja kuleta uhai mkubwa sana pale katikati. Ukiangalia uchezaji au anavyocheza sasa hivi ana enjoy sana kucheza mpira kuliko alivyokuwa anacheza mwanzo. Maana
Unaona wazi kwamba kwa usajili uliofanya Simba, userious wa kocha na namna ambavyo wanawekeza, unaona Simba wanaweza kufika hatua kubwa sana.
wapewe maua yao.
Wapewe nusu finali unaiona?
Maua yao. Naiona tena sana tu.
Endapo akifika nusu finali watakutana na Zamalek. Unadhani wataweza kupenya kwa Zamalek kwenda finali?
Kwa Zamalek, kwa rekodi ya Simba naona atatoboa. Simba anaelekea kunusa harufu ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo kwa mwaka huu Simba ana nafasi ya kunusa harufu ya kombe au kuchukua moja kwa moja.
Kwa hiyo anaweza kanusa au kuchukua kabisa.
Mimi naona kuchukua kwa mapenzi yangu, mimi ni Simba baba.
Wewe ni Simba? Kwa hiyo una uhakika huo.
Na uhakika Simba atachukua kombe.
Unaambia nini Ahmed Ally leo yuko Qatar, yuko kule Qatar Doha, na kwenye draw alikuwa anaonekana pale, tulikuwa tunamuona kabisa.
Namuombea tu Mwenyezi Mungu Ahmed Ally ampe siku nyingi, yani aongeze siku, aipambanie Simba zaidi. Na sisi tuna enjoy sana mashabiki kumuona Ahmed Ally. Kwanza leo nilikaa hapa nimuone Ahmed Ally, baadaye nimeona Friji Bovu, nimeshukuru tu, ni jambo la kushukuru sana.
Asante.
Asante.
Mambo vipi?
Mambo poa sana, nimefurahi sana.
Umemwona Friji Bovu? Umefurahi hujafurahi? Unampenda Friji?
Hivyo hivyo.
Simba leo wamepangwa na Al Masry, wakati huo ninyi Yanga mpo mnaangalia, mko mnakula biriani. Vipi kulikoni bwana?
Fresh tu, si mpira.
Maisha yamekuwa magumu.
Hamna maisha magumu, maisha.
Hamjazoea hii hali. Nyinyi mlifika finali na baadaye mkafika robo finali ya Gamondi, lakini sasa mmeenda katika hatua ya kwenda kutazama Simba anachezeshwa draw. Hii namna gani inawaumiza wana Yanga?
Mimi sijaumia, mimi mpira naujua. Mimi sijaumia.
Umeumia bwana. Unajikaza.
Hamna.
Sio unajikaza mzee. Wewe una kifua.
Mimi sio shabiki maandazi, mimi sio shabiki maandazi, mimi mpira. Mimi wenyewe hao wananijua watu wa Simba hapa. Siku wengine wanakufa nguvu afu mimi ndo nawapandisha.
Sawa sawa. Sasa Simba ni mtani wako.
Hapa hapa
Bila Simba Yanga haipo, bila Yanga Simba haipo. Simba amepangwa na Al Masry. Unawaona Simba kutoboa?
wanapita. Wanaenda.
Wanaenda hadi wapi?
Kwanza wapite hapa kwanza, lakini kwa hii wanapita.
Kwa nini umesema kwa hiyo wanapita? Maana Simba ni timu ambayo imefika robo finali 7, wameenda wameishia 6 hizi na wamefanikiwa kuchukua 6, lakini kwenda hatua ya nusu finali kwa imekuwa changamoto. Msimu huu kwa nini unaona wanaweza wakafika?
Kidogo wapo vizuri. Kidogo wapo vizuri.
Tofauti na zamani.
Tofauti na ile iliyopita mwaka jana.
Unadhani wameongeza kitu gani?
Baadhi ya vitu vingi tu wameongeza. Kwa sababu wachezaji bado wadogo wadogo, wanajitahidi kupambana nini?
Yaani kwa namna ambavyo unaona userious wa kocha Fadlu Davids na wachezaji wake walionao, unaona Simba anaweza akampiga Al Masry ugenini akaja akamaliza naye hapa ama kule akachukua sare.
Hata kumpiga anampiga.
Kweli? Mbona mtu wa Yanga ana imani na Simba kuliko watu wa Simba, kulikoni? Hauna wapumbaza Simba wewe.
Mimi Simba hamna.
Sio kwa wapumbaza Simba.
Hamna.
Sio kwa unawauza.
Wala sio kombe la maana, kombe ni kombe. Umeona, kombe ni kombe. Iwe la
Kama sio kombe la maana hawa si walifika finali. Nyinyi si mlifika finali.
sisi tumefika.
Sasa hamjafurahia. Kama sio kombe la maana mama si aliwapa ndege.
Na hapa mpaka sasa hivi tunasemaje? Mpaka sasa hivi sisi tunahesabu tu. Ili Simba ije kuongea mwishoni. Huku wachukue kombe. Umeona? Halafu na huku waje kuchukua kombe vile vile. Hapo sasa ndo mwisho nao wataongea.
Vizuri, alafu sisi tutakaa kimya. Lakini kwa hapa hawatuzibi mdomo.
Unataka kuniambia furaha na Simba nyewe mtaizima tarehe 8 mwezi wa 3?
Ule mpira usiseme hivyo moja kwa moja.
Wewe kweli mtu wa mpira. Simba nusu finali unaiona?
Inaenda.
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 Finali
Na ikifika finali kombe nachukua.
wanachukua na kombe kabisa. Umeelewa Simba?
Ndio hivyo hivyo.
Unapata mchecheto kwenda mechi yenu tarehe 8 mwezi wa 3?
Sina hofu.
Hauna hofu?
Sina hofu na Simba.
Kwa Simba hii ambayo unasema itafika finali huna hofu?
Kuna Simba kwa tarehe 8 hofu na Simba sina.
Mnachezaga nje ya uwanja nyie.
Nje ya uwanja wote wanacheza, hata jana mpira tumeona umechezwa nje.
Jana?
Mpira umechezwa nje.
Kivipi?
Si tunaangalia mpira, si tunaujua.
Kadi nyekundu ile.
Kadi nyekundu mpaka sasa hatujaielewa. Tunakusubiria wewe, nimekusikiliza kwa mbali umetuambia katukana, lakini tunamtaka yule aliyetukana. Kamera zije au aliyetukana aseme au aliyetukana aseme.
Aseme. Lakini Friji Bovu umemsikia anasemaje?
Kasema ana wasiwasi labda kuna lugha chafu imeingia, lakini si bado hatuna uhakika na lugha chafu mpaka mwenyewe.
Mpaka aongee mwenyewe. Kadi inaweza ikafutwa ile, inawezekana. Kama hakutakuwepo na tatizo.
Hata ukifuta wale sio majeruhi, unafuta kadi ya nini? Wewe unafuta kadi wakati huko ushafunga. Acheni tuna kadi iendelee basi.
Bwana nimefurahi sana, huyu ni shabiki wa Yanga lakini anaongea mpira, anaongea pure football unajua, anaongea mpira wenyewe. Hajalewa, hanywi pombe huyu. Anakula samaki tu hapa Somanga. Kwa hiyo yuko vizuri. Na pia ni shabiki wangu wa Friji Bovu, ananiambia kuna muda na wakaanga, kuna muda na wasifia. Kipi ambacho unakipenda kwa Friji Bovu?
Jana usiku nimekuangalia sana unachotaka kusema, lakini bado sijakiona. Na nitaendelea kukutafuta vile vile.
Nitaka kusema nini? Jana nimefanyaje?
Kila nikikutafuta Friji nataka kusemaje? Nikiangalia naona bado unaipendelea Simba. Kwa hiyo mimi narusha siangalii. Ila ukiongea sahihi, mimi nitakuwa kila wakati mimi naangalia. Mimi naangalia Friji Bovu. Mchome sio nani, lakini Mchome mimi namwangalia.
Yule si yule.
Kisugu namwangalia, time nyingine Kisugu yeye naye ananikera vile vile, unaona Nzalamu lugha nyingi, namuona hapana kaja akatufukuza hapo tutoke hapo tusije tukaangalia nani mpira wao, tusije tukaangalia draw. Kwa hiyo mimi ni mshabiki, mimi bando linaenda. Kuna watu wa Simba hapa nao, lakini vitu vya Simba nakuja kuwaambia mimi. Hivyo mimi nilikuwa napiga simu rafiki yangu mmoja, bana njoo kina Kisugu wa hapa wote jamaa zenu hawa hawataki.
Bwana tuko pamoja.
Hawataki kuja. Mimi mbona nawachambulia fresh tu hapo kila siku tukikaa.
Wewe kweli mpira unajua. Ila Yanga bana.
Kwa sababu hata jana tukiangalia goli la nani lile la ili la huyu la Mukwala, goli la offside. Sijaanza si ndio
Penalti zile tatu.
Penalti. Umeona hata kama ziwe 100. Ukicheza watu wataweka. Umeona? Lakini ile penalti alokosa huyu nani huyu?
Ateba.
Ateba, ile penalti ilibidi ya kurudia. Umeona? Kwa sababu yule golikipa kenda kule, kenda kudaka ule mpira kule ndani.
Au mpira uko umeingia, si kwa juu unajua.
Wewe kama hujaangalia
Ukiwa juu huoni mara mbili hapa.
goli la juu.
Sio katoa mguu kabla mpira hujapigwa.
Sasa sio katoa miguu ile kaenda kabisa kule bwana. Ila akasema kwa sababu refa ile mechi alikuwa anailealea. Ndio maana imemshinda ile kurudisha ile penalti, kwa sababu amesema ile mapendeleo yale na maana yangekuwa yanaendelea.
Kwa hiyo jana penalti ilipaswa kurudiwa.
Ilipaswa kurudiwa, lakini penalti yenyewe ambayo bado ilikuwa sio sahihi.
Kwa nini?
Wewe si umemuona yule nani wewe anavyopiga ule mpira yule nani wewe si alishaunao mpira ule na mkono ule nani mwenyewe. Yule alivyomchomokea hapo.
Kapombe ile, si ndio?
Haujaona mkono ule anaunao ule, afu hata ule mguu wenyewe ule alivyopiga ule mpira si ngumu, si tumepita humu. Au alimpiga chini.
Na refa alikuwa karibu.
Awe karibu awe mbali, lazimeni sipo kule, siko wake kule.
Lakini lazima hajamsaidia.
Tufanye lazimeni hajaona ile, na lazimeni ndo wa kwanza. Kitendo kile cha ona ule mguu tu yeye ndo kishanyosha kibendera, walaanza kunyosha kibendera cha penalti ni lazimeni, sio
Kwa hiyo waamuzi wamebeba Simba.
kiasi chake wanabeba.
Na nyie Yanga mbebwe.
Yanga sina naamini wachezaji wetu.
Ambebwe nyie. Yanga hawabebwe.
Goli gani ambalo limesumbua la Yanga?
Kwa Yanga hawabebwi siku hizi.
Abebwi.
Penalti juzi kwenye mbio za ubingwa vipi? Maana tunaanza kusikia oh nyie mmeanza kuingia
Waloanza kupiga kelele ni Simba. Kwa sababu Simba ndo waloanza kuongelea mechi ya juzi. Na ndio maana ujue mechi ya juzi haijachambuliwa ya Yanga. Na mechi hii mnashindwa kuchambua bado mpaka sasa hivi. Kwa sababu ile mmeisababisha ionekane ina ubovu. Lakini ubovu utata wenyewe, wewe Friji Bovu sio kocha. Ukija ukimwambia kocha akapanga kikosi cha pili, wale ambao wanaopanga kikosi cha kwanza na wa pili si ndo sawa sawa? Si mnapigaga kelele nyinyi ambao Wachezaji wengine wanawekwa benchi, sio nyinyi.
Inategemea na mechi ya namna gani.
Sio mechi.
Yaani mechi ya Yanga mimi nikuwekee Gadieli, sijui nikuwekee Mtabigwa, mje Rashid Juma.
Kwani yeye mbona ngoja kwanza, tulia. Tulia. Amna wewe mwacha ashike beki yake mwenye, mimi sitaki. Umeona friji? Hao wanaongoza kupiga kelele kutaka wachezaji ambao wakimwona mtu achezi sana wanataka kujua. Kwa sababu hata sasa hivi si mnadai Ikangalombo, Ikangalombo, Ikangalombo vipi, Ikangalombo vipi? Kwa nini achezi? Kwa nini achezi yeye? Sasa siku atakuja kucheza na mechi ambayo ya nini ndio mnatokea kama nyinyi mnasema kwa nini alimweka Ikangalombo?
Tunadai kwa sababu hata Chasambi tulipiga kelele kwa nini acheze, anacheza leo.
Sasa ndio maana hata Singida
Huwezi ukafanya mabadiliko ya wachezaji saba kwenye mechi kubwa kama Yanga.
sasa wachezaji si wa kwake.
Unamwacha, ngoja bwana, unamwacha Tabada nje, unamwacha Trabi nje, unamwacha Damaro nje, unamwacha Soa nje, unataka nini?
Sasa hapo mtakwenda nyinyi mtakuwa makocha.
Sasa kocha
Wewe unabidi friji wewe uwe kocha sasa, sio mchambuzi. Wewe kachambue mpira, wewe sisi tuchambulie mpira. Sisi tunataka kuangalia mpira. Ukituchambulia masuala ya kocha, ukija kunichambulia mimi sikuelewi.
kwa nini?
Kwa sababu yeye sio kocha. Yeye atuchambulie mpira, sisi tutaangalia.
Kwamba imechezwa dakika 90 ndio niongee mimi.
Dakika 90 gani gani eh. Hiyo ndo sisi tunalotaka kwa nafsi ya kwangu mimi, lakini sijui wenzangu, sijui mashabiki wenzangu. Umeona?
Nyie mnaenda Kigoma na Mashujaa, mnatoboa
Tunaenda. Tunapiga tu kama kawaida. Kama kawaida tu.
Kigoma kule mwisho wa reli.
Kama wapi mwisho wa reli? Sasa reli inatoka sasa. Wewe ukisema Kigoma mwisho wa reli, kule hatuna wasiwasi. Na wala hamna hata mechi moja ambayo yenyewe wasiwasi ndani ya ligi hii kwa sasa hivi palipobakia.
Sababu gani?
Hatuna tu wasiwasi Yanga, hatuna kabisa.
Kwa mechi zote mnashinda nyinyi.
Tunashinda mechi zote.
Simba na Azam unaonaje?
Simba na Azam. Simba na Azam, Simba na Azam. Kama Azam anakaza wewe Simba atoboi.
Kwa nini? Kwa nini unasema kama ana kazi?
Atalegea. Kusema Singida na Yanga na sisi tunasema Simba na Azam.
Kwa hiyo ni sawa.
Tunaweza kusema jana Simba na Namungo.
Bila bila.
Unaona, unaweza kusema Simba na Coast. Unaweza kusema chochote kile. Ukisema Yanga na Singida, basi na huku nao bado vile vile wapo tu.
Azam kikaza Simba toboe.
Tuangalie tu, si tuangalie tu mpira unachezwaje basi.
Kwa hiyo unawashauri Azam wa kazi.
Si washauri Azamu. Mimi nakushaurini nyinyi ambao wachambuzi. Tuchambulieni mpira. Si nataka uchambuzi. Sio ukocha. Kama kocha akakosea kupanga kikosi chake, labda mkamuulize, yeye atakuelekezeni. Akikuelekezeni maelekezo yake nyinyi, na maana ndio mfanyeje? Muyachukue na maana. Sio yeye kasema mimi nimeweka wachezaji wangu hawa, nyinyi mnasema haiwezekani kuweka hawa kwa sababu ya kitu fulani. Sababu itakuwa kama nyinyi mna mapenzi, wakati kumbe time nyingine hata mapenzi hamuna. Isipokuwa ila inabidi sisi tuone nyinyi mna mapenzi. Mimi unajua mimi tangu jana ya kwako narusha, siangalii. Kwa sababu kila nikisoma pale kichwa cha habari na nikijaribu nikimsikiliza kidogo Friji anasemaje, naona hata siwezi kuanza kumsikiliza. Ila ukinichambulia mpira mimi nasikiliza.
Ukiona tu mpira na uchambua unaingia. Ila nikianza kuwasifia Simba upendi.
Angalia Justin Kesi. Hivyo tangu jana namtafuta nijue mechi hii. Lakini bado sijampata bado. Wewe nimekuona kidogo, ila labda si baadaye si utaenda utarekebisha tena, sijui kama ndo utakuwa yale yale, kama ukiwa yale yale mimi siangalii bando langu uli, mimi narusha.
Asante, asante. Wewe nani unaitwa?
Mimi naitwa Mpochei.
Nakubali. Una baya baba. Ushauri wako bwana nimeuchukua.